Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwenye hizo siku mada au masomo 10 muhimu yatakao kuwepo kwenye CSO Week. Moja ambayo ni very current sasa hivi kila mtu analizungumzia, mambo ya akili bandia, artificial intelligence, ndio? Kwa hiyo itakuwa ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia artificial intelligence vizuri na kupata maendeleo, na nini tuchukue tahadhari ili situmike vibaya na kutetea athari katika jamii zetu. Sasa hivi mimi nimetoka kwenye mkutano mmoja mkubwa sana wiki mbili zilizopita. Nchi zingine artificial intelligence inatumika hata kuharibu uchaguzi, si ndio? Wewe wapiga kura ukiamka tu unakuwa bombarded labda na taarifa kuhusu mtu fulani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hayo ni madhara mabaya ya teknolojia. Kwa hiyo sasa, kwa mfano, haya ni maeneo mapya, hayana mwongozo, hayana kanuni, hayana taratibu, hayana sheria. Je, sisi kama jamii tunajiandaa vipi ili tuweze kujua au tutumie faida ya teknolojia katika kuleta maendeleo, lakini wakati huo huo tujue madhara na tuchukue tahadhari ili teknolojia isiharibu umoja wetu wa kitaifa, isiharibu maadili yetu katika jamii, lakini pia isiharibu yale mambo mazuri yote yanayoletwa na teknolojia. Kwa hiyo tunadhani serikali inafanya ya kutosha, lakini hata sisi kama raia pia kutumia forum kama hizi inakuwa ni fursa nzuri zaidi ya nyinyi wenyewe kujitazama na kuwa na majadiliano mapana zaidi. Kwa hiyo kwenye hiyo wiki watakuja wataalamu wa vitu vyote hivyo na kutuambia dunia inaenda wapi na sisi kama taifa tuko wapi. Kwa hiyo ndio umuhimu wa wiki huko namna hiyo. Tunapofanya CSO week au hii wiki ya Azaki, ni wiki ambayo na yenyewe inaendana kulingana na muda au na time. Kwa hiyo mwaka jana kauli mbiu ilikuwa tofauti kabisa na mwaka huu. Mwaka huu tumeamua kujikita katika teknolojia kwa sababu ya umuhimu wa swala lenyewe lilivyo sasa hivi. Mwaka jana ilikuwa ni kuleta sekta karibu zaidi na wananchi na kutazama, je, hii sekta yetu kama asasi za kiraia inafanya kazi gani, kwa niaba ya nani na katika muktadha gani. Kwa hiyo yale ambayo yalitoka mwaka jana kabla ya kuanza CSO Week au wakati wa CSO Week, pia inakuwa ni fursa nzuri zaidi ya kufanya tathmini ya yale yaliyopita. Kwa hiyo bila mimi kusema hapa nini tuna tathmini yetu ni nini, ni vizuri tuwatoe hamasa, na ndio maana tumekuja kwenye hii press. Wale ambao hawajajisajili waweze kujisajili katika CSO Week, waje Arusha, tukae, tuzungumze, tufanye reflection kubwa kuhusu sekta yetu ya Azaki hapa nchini.
Zaidi zaidi tunahamasisha ushiriki na ushirikishwaji wa makundi yote ya watu. Kwa majadiliano yetu zaidi ni kusema watu wenyewe wanataka kufanya nini na sisi sio sisi kusema vitu gani vifanyike. Kwa hiyo ni mjadala ambao ni endelevu, na baada ya CSO pia majadiliano yanaendelea kwa kupitia platform mbalimbali kama mitandao ya kijamii, katika miradi mbalimbali ya mashirika yanayoshiriki pamoja na media pia kwa ujumla zimekuwa zikiendelea kuendeleza huu mjadala ambao tumekuwa tukiujadili katika wiki hii ya Azaki. Kwa kifupi naweza nikasema.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.